Wakuwa wanapanga ule karao mwenye ako chini yake na mwenye ako chini na mwenye ako chini kama watatu.
Mm. Mm. Mm.
Wanaweza kuwa wanachochana hapo Vigilant House. Asitukamate hii mtu. Situkamate tu. Sema si anawahi kwa chela you guy. You guy, alafu wamuabduct vile walikuwa wana abduct rayas to the protest. You guy mweke kwa boot. You guy, alafu aanze kuzunguka tao. Unajua naenda wapi wewe?
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu. Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiong'o, the legend himself.
I am Himothy.
Okay.
Okay.
Yeah, alafu kama kawa lazima tukuremind kuwa the Premier League is back na hii weekend unabaki umecheki games kwa GoTV Super Plus saizi na go for 3000 shillings only. Lakini kawa ni rahisi ya kawaida unaweza amua jo wacha ningoje jo next week. Kuna vile utabaki umejua kuwa GoTV ni best yako afuta. Of course for next week GoTV Plus ile ya 999 shillings itakuletea all Premier League games. Hiyo ita happen like for that one weekend, utabaki umecheki game zote. But wacha tubonge juu ya games za hii wiki. Chelsea.
Tunacheza leo usiku. Tunatuzwa, sorry.
Yes.
Tunatuzwa 3 points leo usiku at 10. So by the time ifike Sunday, yeah, by the time ifike Sunday you guy.
Oh, late kick off.
Takuwa na 3 points yetu pale. Wenye watakuwa wamecheza mbele yetu, poleni kwenu. Juu hizo madraw. Yeah.
Okay, because Arsenal inacheza on Sunday, so I hope
Mm.
Okay.
hizo jokes zako si juu ya Arsenal. Arsenal tunacheza Sunday.
No, nimesema zile team zitakuwa zinacheza before sisi.
Okay, because Arsenal inacheza Sunday, alafu after Sunday pia tutakuwa na Atalanta,
Oh, lakini okay.
Mm.
alafu after Atalanta tutakuwa na Man City.
Man City.
Yani ile wakati unafikiria shetani amekuacha, unashtukia iko kwa mgongo. But Manchester United ndio early kick off, eh?
Yeah.
Manchester United ni
Saa 8:30 uga.
Na Southampton, eh?
Southampton away. Kichapo cha mbwa kinaongojea. Kai Man U nawahurumia. Kwanza vile Cristiano amebonga mbaya.
What?
Unajua kama Cristiano amebonga mbaya juzi.
Mm.
Akasema hawajiwezi.
Alafu kale kamsee Ten Hag kakatoa za ovyo.
Mm.
Jo.
Ati yuko kwa mbali na sisi tuko hapa.
Mm.
Huo msee ni kama ameamka. Umenotice like Cristiano saizi anacheza ni kama he never left. Unacheki anachezea for nini?
Mm.
Portugal, eh?
For Portugal.
Yeah. Like ameshine sana during hii spell ya nini. But pia of course tukibonga juu ya futa jo, lazima tubonge juu ya Kenya jo. Tulichapa ni Namibia jo. Kwanza kwao.
You guys, jo, 2-1.
Yeah jo.
Although tulikuwa tunachezea South Africa.
Yeah.
Yeah.
Oh, haijalishi jo, huko bado ni mfue tu.
Hayo bao ilikuwa kali.
Yeah. Hadi nani alitutaja jo. Alisema ile timu inampatia pressure. Andre Onana.
Mm.
Andre Onana tuko group, sijui alikuwa anacheza na nani.
Zizi Onana sidhani kama tuko nao.
No, nani alisema? Kuna mse.
Cause Onana na kunka alikuwa UG ama kuna place alienda aka bring the whole place to a standstill.
Yeah.
Juu Raya zinapenda Manchester.
Yeah, alisema hatuko nini moja na Cameroon, tuko group moja na Cameroon.
Zizi. Tuko nao kweli?
Yeah.
Acha nikuangalilie hivi.
Okay.
Yeah.
Jaribu kucheza chini. Najua Harambee ni watu wangu. Hiyo bao naikumbuka. Hata Olunga alishare.
Na hii ni story gani nasikia Harambee ati kuna game wali lose.
Yeah.
Kwa sasa kaanza kuuliza, kwani hii team, cause team nzima ni kaa iko na wajaka peke yake.
Yeah.
Ati kwani hii team ni ya Jaluo?
Oh.
And then after ameshinda, kamse fulani Twitter akamwambia, si Harambee Stars imeshinda, timu ya Wajaluo ndio imeshinda.
Yeah, kulikuwa na hiyo story nilisikia nini?
Umeona hiyo group?
Mi sijaicheck. Si nyinyi ndio mnaangalia jo.
Okay. Yeah, AFCON.
Ni nini jo? Yeah.
AFCON qualifiers, eh?
Okay, Kenya ni CAF.
Angalia tu dude.
Alafu ni CAF jo.
Ni CAF, eh?
CAF qualifier.
Tunakuanga CAF. CAF qualifiers, wacha tucheki kulikuwaje.
But all in all, tuko joint at the top. We have 4 points. Eh?
Tuko na Cameroon, tuko na Zimbabwe na tuna Namibia jo.
Yeah.
So ingekuwa jo naenda kwa hiyo game ya Zimbabwe jo, mngesikia tu Natty Dread na Zimbabwe.
Africa dolo.
Ayana ya liberate Zimbabwe. Okay. So yeah, but Premier League iko back vile tumeambia wase, unaweza baki umecheki games zote. Ukibaki umechukua GoTV Super Plus, na pia next weekend usisahau kuwa itakuwa ni weekend ya futa, so ukiwa na GoTV Plus utabaki umecheki hizo games. Eko nene.
Eko nene.
Aikanene.
So acha tubonge juu ya vitu kadhaa zile zimehappen. Of course the biggest news ile imehappen hii wiki hapa Kenya ni kulikuwa na strike ya airport workers.
Mm. Mm.
Walibaki wamestrike alafu wakabaki wamerudi kazini. So kuna msee mmoja huwaga anatukosea heshima na umri, anaitwa Ian. Leo alikuwa anatuuliza if the airport strike affected us in any way. Yeah?
Affect in any way?
Funny enough, mimi no.
Yeah.
Mm.
Juu hata sikuwa najua.
Okay.
Mm.
Nimesikia kutoka kwenyu.
Mi nitakuwa honest tu.
Josen.
Mm.
Ili, yeah, mi kama Jaseng.
Mm.
Ili ni affect cause kuna nilikuwa nangoja nilikuwa hard disk fulani, so hiyo hard disk
Mm. Mm.
Okay.
haijafika. So at
Oh.
Oh.
least imeni affect yani.
Mm.
Okay.
I missed you on that one. Like, yeah.
Mm. Mm.
Miss me with your bullshit.
Yeah.
Kipe Njeri.
Mm. Hey, guy, sasa mi niseme nini guy?
Mm.
Hakuna kitu yoyote mimi imeni affect. Mi niko tu sawa. Hakuna kitu nimekuwa nikingojea. Tuseme airport haijani affect for the last ni 10 years. Eh?
Kitu
Eh.
Haujali.
kitu inaku affect ni hali ya anga hiyo.
Eh. You guy ni hali ya anga. Mi guy hata sikuwa najua kama pilots wako on strike. Nilicheki tu Kasmuel na suti nikaona kumbe hizi raia zime strike.
Mm.
Haijani affect in any way you guy.
Pilots are on strike, you guy.
Oh,
Ni airport workers, ni wase wa ground.
Mm.
Yeah.
oh, mapilot bado wanaendelea na wera?
Mapilot wanadu job yao jo.
Oh, mapilot hawasaidii wafanyikazi wengine.
Pilot ajali juu ya Adani.
Eh?
Pilot ajali juu ya Adani.
Ajali?
Akikam tu JKIA anatafuta choo na shonde anarudi kwa flight anaenda zake. Yeye ajali kama ni Adani.
Mm.
Yeah, jo.
Ay, mi haijani affect you guy, haijani affect.
Because
Lakini ningekuwa natuma kama maua majuu. Unajua maua zinatumagwa na ndege you guy.
Mm.
Haijani affect mbaya.
yeah.
Oh, okay. Okay. Maua gani tena natuma maji?
I see love flowers you guy, rose flowers. Ni nini you guy?
Hey, guy.
Maryland.
Eh?
Yeah.
Eh.
Enyewe jo, damn. Shout out to Mrs. Rapture. Alienda wapi jo? Winnie safi.
Winnie safi jo. Long time.
Kama wewe jampikia.
Tuambie rada ni safi ama.
Ingekuwa namtumia kama huo huko Maryland. You guy, ningeenda airport na ubaya.
Lakini sasa shida ni nini?
Mm.
Za notice jo, naeza cheki the next time Winnie Safi ametokea jo, rada ni chafu. Amefura kufura. Mr. Rapcha iko hii. We are not living.
Haya. You guy.
Wangware.
You guys ni Stella wangu sana ndio naanza kuimba kwa airport you guy.
Yeah, so yeah, so your strike ili make headlines, alafu
Yeah.
Yeah.
apparently deal ikamekiwa. Alafu niko na watch Chirchir, hiyo deal ishasainiwa. Hata msidanganyike jo.
Mm.
Hii raya zinafikia tikiti haijasainiwa.
Mm.
Chirchir aliishia Citizen, alikuwa na bonga ni kama yeye ni msana wa Kiadani jo. Anatupatia advantages za Adani,
Mm.
Mm.
Adani, Adani.
Mm.
Alafu nika notice tu Adani na Dinya ziko zina share 4 letters tu.
Mm.
Okay, za ndani she.
Mm. Oh.
Mm.
Yeah.
Okay.
Oh.
Msisahau hiyo jo. So tukitoka hapo wacha pia tubonge juu ya the president. Of course the president alitumia hiyo the same airport akijipea shughuli.
Mm.
Huyu msee according to mimi, unakumbuka vile kitambo ukiandikaga CV, zile siku tulikuwa tunajidanganyaga ati CV usoma. Unakumbuka hizo siku?
Mm. Yeah. Mm.
Ukaandika ri, alafu unaandika curriculum vitae.
Curriculum vitae.
Mm.
Alafu vile, yeah, vile uli notice cheki.
Hobbies, you guy. Uliandika hobbies.
Vile uli notice curriculum vitae ifanye, ukaichange kwa resume. Unakuwa hii resume inasoma resume uko no.
Really?
Hey, you guys niliandikaga mpaka interests na hobbies. Hey, mimi nakumbuka hiyo kitu jo.
Yeah.
Mm.
Interest, golfing.
Yeah.
Hey, you guy jo. Hapo kwa hobbies, you guy nilikuwa naeka mpaka zinaisha jo. Hey, manzee jo, CV nilikuwa naona ni kama
Watching movies.
Na ina make sense. Yeah, watching movies.
Watching movies.
watching movies, reading books.
Yeah.
Swimming.
Alafu nachikia ya golfing.
Katilia.
Putting balls in a hole. But sasa nafikiria president, according to mimi,
Hole in one. Shot.
Yeah.
the president alikuwa na jaza yake na alikuwa anaandika traveling.
Mm.
Yeah.
Oh, yeah.
Kuzira ya iku travel yake hai make sense. Like it does not make sense to me vile raia inaweza penda kuwa huko juu. Cause huko juu kanaweza nuka jo.
Mm.
Hii ndege ya Kenya inakuwaga ni Airbus ama ni Boeing jo?
Mm.
Mm.
Asi nika Boeing.
Nika boy.
Ni ka Boeing.
Asi nika Harambee One you guy.
Mm.
Hii raia inafaa tu kupatiwa tu like the latest news from Boeing. Itajua jo Boeing inaweza fanya ujue haujui.
Haujui, eh.
Yeah, jo.
Ah, Boeing mazee.
Anapenda sana kufly you guy. Hiyo ni kitu yenye anapenda mbaya sana.
Umechoma.
Hii ni raia inapenda kutembea. Jota akiwa Kenya, si unachekiwaga anatembea kwa ma projects.
Mm.
Mm.
Si unakumbuka wenyewe alimuita Tanga Tanga you guy.
Yeah.
From the word go, jo.
Oh, yeah.
Yeah.
Tanga Tanga jo. Ni raia inapenda kutanga tanga mbaya.
Mm.
Yeah, 'cause kama mimi nikashagwa, mi naweza kuwa kwa hizo cabinet meetings niko tunafaa kubadilisha hii ndege ya Rais
Mm. Eh.
Mm.
chukue mpya kabisa inaitwa Boeing.
Eh.
Mm.
Hizi mpya ni mbaya kushinda zile mzee.
Yeah. Hizo ndizo mlango inatoka.
Unajua?
Ziko
Yeah, hizi mpya ndo zimekuwa like zimekuwa
Zinachoma.
mlango inang'oka jo.
zikichoma jo.
Mm.
Yeah.
Eh, mm.
Unaweza tokea pale jo, alafu hiyo time ndio Doyen anaweza notice jo bodyguard wake si bodyguard.
Mm.
Unajua ukiwa on ground,
Mm.
Eh.
ai, lakini ikiwa ile ya kuvutwa nje,
Eh.
Oh, yeah.
Mm.
unaacha tu aende.
Eh.
So utadu.
Mm.
Ile ni tule tunasemanga to mask, eh?
Mm.
Yeah, hata Max.
Mm. Oh.
Anaona Oscar Sudi ashava yake.
Yes.
Mm. Naka parachute you guy. Hmm?
Yeah, 'cause you travel na hizo raya kina Sudi, kina Aaron Cheruiyot.
You travel na hizo zote you guy. You guy Murkomen anaruka kwa lake you guy. Akiangalia tu lake. Ai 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 ai.
Yeah. Yeah, hiyo time unajua ni kitu wagafani like watu hucheza.
Mm.
I think kuna kitu ili happen last year ama early this year.
Mhm.
Mm.
Kwa time Diamond ameishia Zanzibar.
Mm.
Alafu akirudi TZ walikuwa kwa boat.
Mm.
Boat ikaanza kwenda hivi hivi.
Mm.
Mm.
Alafu ile ilikuwa na yeye ikaanza, I think ni bodyguard, ikaanza kuji save.
Mm.
Mm.
So nika Diamond alikuwa amekula moto, ati ile itajisave aje before I save.
Mm.
Mm.
Ni the same jo.
Mm.
The same.
Cause mi nikiona president akwambia huku chini
Mm.
Mm.
Tunaweza pambana na raia.
naweza save.
Mm.
Huko juu kwa angani. Aunanya mtolea gani? Huko juu ni karibu na mbinguni bwana.
Hey, you guy kanaweza nuka jo.
Eh. Eh.
Ruto anaangalia ona chirchir, you guy ametoa miwani. You guy. Raila inajipanga jo kuruka. Manze
Lakini unajua kitu inaweza kuwa poa ni hiyo ndege ipate mechanical problems.
Mm.
Mm.
Time Adani deal inaenda kusainiwa.
Mm.
Unajua life inaweza fanya hizi raia ziseme, hiyo ni saini ya Mungu.
Mm.
Wacha tusisaini story.
Yeah.
But still tukistick na story za Ruto, kabla afly alikuwa ameishia Masai za Korogocho, na pia I think alikuwa na launch Nairobi River.
Mm.
Like literally hii raia iko ina launch Nairobi River
Launch Nairobi River.
Mm.
because inasema tunaenda ku clean Nairobi River, alafu ikaanza kupatia na zile promises zake
Mm. Mm.
Mm.
that Nairobi River itakuwa safi
Mm.
Mm.
mpaka tuweze kufish Nairobi River.
Mm.
Unajua? So mimi nashindwa hizi samaki watatoka wapi?
Mm.
Mm.
Unajua that's the first
Mm.
Okay.
watatoka wapi?
Mm.
Mm.
Yeah. Wajua fish hazitokeagi tu ati fish pia hujuaga area zinafaa kuwa je.
Ah. Hiyo ni danger zone. Nairobi River zile vitu waga zina survive ni chura you guy.
Yeah.
Hizo hazijaligi maji. Lakini fish zi.
Yeah. Because nani pia anataka jo fish na nikashonde.
Mm.
Mm.
Because unajua kitu moja, it's one thing ku clean Nairobi River, but hawezi clean the habits of Nairobi jo.
Mm. Mm.
Raya bado zitaenda kundesho kwa hiyo
Yeah.
Mm.
river, si ndio?
Yep.
Yeah, so si
Ah, nini
But
expect tuende.
fish haikulangi hizo stuff droplets.
ana huwezi jua.
Hazikulagi jo.
Hazikulangi shonde.
Ah, zizi.
Hata kai inaikula huko chini ya Indian Ocean jo, kaisha.
Mm.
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 Unajua ingine ni fresh.
Mm.
Yeah, hii ni feces.
Mm.
Unacheza nini?
Eh.
Haina haija
Mm.
Eh.
unakula tu kachoko fulani. Guys.
Unakumbuka
Eh?
before Olympics, nini pia huyo anaitwa Macron
Mm.
Mm.
alikuwa amepromise wase anaenda kuclean hiyo river.
Mm.
Ba.
Yeah, ati ikuwe so clean that ati before inauguration ya nini walikuwa na yeye na mayor wa Paris walikuwa wanafaa kuswim across hiyo river
Mm.
Oh.
kuonyesha watu vile iko clean.
Mm.
Rais kamshow, oh, hivyo ndio unataka kufanya.
Mm.
Wase waka create app ya kusynchronize inaitwa synchronize shitting.
Mm. Eh.
Ati hiyo siku kila mtu ashonde kwa hiyo river
Eh. Eh.
Yeah.
at a particular time, ndio huyo Macron na mayor wakiingia kwa
Mm.
Wapatana na Shon.
wapatane tuna, yani wamecalculate mpaka speed hiyo maji itaenda, yani waende wapatane.
Yeah.
Wase wali create app.
Ah.
Ay,
Oh, mse akasema oh shit, eh?
Yeah, shit.
Oh, so
So
ay.
oh, damn.
but hawakuswim.
Hii kitu ya Nairobi River you guy
So tunafaa kufanya the same.
Mm.
imetuma raya mbili kwa baba you guy.
Mm.
First of all, nani ndio alisema ataswim hapo? Ni Michuki.
Yeah, Michuki, yeah. Michuki alikuwa anasema hiyo itakuwa clean mpaka tunaweza ikunywa.
Eh.
Mm.
Mm. Nani alisema ataswim pia? Mutula Kilonzo.
Mm.
Following the footsteps you guy.
Okay.
Mm.
So anyone mwenye ana attempt kui clean you guy.
Oh, so hiyo trend si mbaya.
Sha.
Mm. Mm.
Sha.
So check hiyo. So hiyo iko inafaa kuwa clean ya kukunywa
Mm.
Mm.
ka W joka kagomisi.
Mhm.
Mm.
Yeah, Joraya ziko nini.
'Cause,
So but hizi promises za Ruto, at what point do they stop? Like at what point?
I don't know.
Like
Huyu msee yani
no, zita stop 2032.
Mm.
Mm.
no, ye mwenyewe anafaa kurealize mazee ana make too many yani kuna ile point yenyewe utaona wenyewe na make promises zile
yeah, okay.
Haziko.
Haziko na watu tayari washanijua.
Yeah.
At this point anafaa kutulia tu. Kama anataka kufanya kitu afanye, alafu ambie wasee si unacheki nilifanya kitu fulani.
Nilifanya.
But usiambie watu unaenda kufanya vitu.
Ama wanatuma Oscar Sudi aka launch jo.
It's impossible.
Huko jo. Najua hivyo like I don't know, but just shut up.
Nilichekia ameweka ni kapodi ama alikuwa ameweka kando ya mto ama?
Hii ya Ruto hii.
Eh.
Oh, sikucheki jo.
Ilikuwa haikuwa green screen.
Oh, ni green screen.
Mi sijui. Mi naona msee amesimama juu alafu river iko nyuma yake.
Unajua niliona naona kuna mto nyuma.
Shindo vile waliifanya.
I hope hakuwa amesimama hiyo area because unajua Nairobi River you guy inakuwaga wiku kwa banks. Unasimamaga you guy unaingia kwa hiyo sewage kiraya. Unaingia huko ndani. Na niko sure unajua hiyo maji you guy inakuwaga mpaka mguu ikiguza.
Yeah.
You guy inaanza kutoa ngozi jo, inakuwaga imejaa sewage nini mpaka madogi zimededi na mapaka you guy.
Acid. Toxic.
Yeah.
Na si huko pia bado ndio wao dump hizi ma chemicals za ma industry.
Za makampuni especially sa ukifika hapo Sivo mahali wanatengeneza makalimbo you guy. Zimedirectiwa zote mpaka kwa mto.
Na ethanol.
Oh, okay.
Maethanol jo you guy unakaa kando unalewa. Inakuwaga chafu mbaya hiyo mto. Hiyo area yake hapo mahali alikuwa ameenda Korogocho ni kuchafu mbaya.
Sasa tukistick na stori za fish, pia Joho alitokea akabaki amesema kuwa mkozee sasa ndio the minister ama cabinet secretary wa mining na fisheries na vitu kaa hizo. Alisema last year hiyo like hiyo ministry walitumia 1.6 billion ku count fish ziko Indian Ocean. Ku count fish.
Is it an annual thing ama ushaienda ocha ukapata, ushaienda ocha ukatafuta cousins wako ukaambia hapana wako chini ya maji.
Haijalishi jo. 1.6 billion.
Oh, yeah.
Yeah.
Busy, kuna census inaendelea huko chini.
Eh? Eh?
Yeah. Wana count fish.
Eh.
Chief amesema.
Hiyo kazi pia mi naweza. Hiyo unajua hakuna mtu anakuja kuprove. Hiyo ananipatia hiyo mtungi ya oxygen, naingia hiyo guy natulia huko chini ya ocean. After kitu kama dakika 5 narudi, fish ziko 4,000. Ziko 4,000.
Mbuta nene.
Kama kuna mtu ana doubt ateremke.
Aende.
Juu sielewi vile anazicount you guy.
Yeah, that's apart from hiyo story ya hiyo do hiyo do yote kudishiwa, let's look at how now we count fish.
Eh? Eh? Eh. Mm.
Ushacheki vile fish waga huko chini, kuna kuwaga na ile time zina ni kazi zina try kujiprotect against predators.
Mm.
So zina gang up, ziko mob. Alafu zikiona nini zina come hivyo, alafu zina disperse.
Mm.
Yeah.
We niambie kwenye hiyo kundi peke yake una count aje?
Inaenda.
Yeah.
To follow.
Unacheki?
Follow ndio nilikuwa nasema ni tu.
Yeah, fulu ni tu tudogo.
Mm.
Yeah, kaa hizo sasa.
Yeah.
Alafu unaweza icount hapa ikupita ukaicount tena
Okay, count.
Ukaicount huko mbele.
like uko mbele
Alafu
Yeah.
na zinafanana.
zinafanana.
So unless wanasema walikuwa na count like the species
Zinafanana zote. Mm.
Yeah.
zile wameona, not like the fish
Mm.
Yeah.
themselves, wana count species. So tumeona nini kiasi fulani, ngege kiasi fulani,
Mm.
Mbuta. Mbuta.
mbuta kiasi fulani.
Mm.
But kucount fish una count aje fish sasa? Juu unaweza count leo, tuseme ni kitu ina take a week, si ndio?
Ni kuna tu Mm.
Hata mkiweza kuzicount tu vizuri leo ndio mrudi kesho.
Mm. Mm.
Kuna wazo wamefish,
Si ndio?
Mm.
wamechukua a percentage yake.
Cause actually another way would be like hizi raya zimefish nini.
Mm.
So na the same unasema kuna ngege, kuna mbuta, kuna sijui nini.
Yes.
If they catch something else, that's fishy.
Mm.
Unajua uko like, hey,
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
hebu ongeza hii.
Alafu siku hizi mazee na hii story yote, like there are devices you can just throw huko chini to drone
Nazione.
Mm.
Nazita cost.
upite kazi, naona mkiwa huko juu nyie hazita harm anything, hazita cost 1.6.
Nazita cost 1.6 billion.
Nyie mko tu kwa room mahali mmeweka screens, mnaona tu zikipita.
Mm.
Unacheki?
Kwa hata inatosha kuita wasewa nini? Yes, na National Geographic
National Geographic.
National Graph, yeah, Geograph.
to sponsor show waende huko chini.
Yeah. Yeah, kuzicount.
Haitakuwa more than $1 million.
I'm sure there's that, yeah.
Unajua hivyo?
Mm.
Tumia all types of
Haitakuwa more than.
Yeah, true.
technology, inaweza kuwa hata ni ma
Mm.
Mm.
lasers or whatever zile.
Yeah.
Anyway.
Alafu
Guy, lakini hiyo do ni mingi.
vile mnajichochaga siku hizi hamuelewi Kiswahili jo.
Mm. Mm.
Hata kimajinchoka fisherman kameingia huko kametoka coast.
Mm.
Alafu kametoka huku juu kanasema papa papa.
Mm. Mm.
Zira ziko huko chini.
Mm.
Talking about his father. Then the next journey, yeah.
Papa Shark, eh?
Right, man.
Papa wa Roma, eh.
Joe. By the time una realize ni Papa Shark tu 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 tu. Hey, story ishaenda jo. Alafu still funny enough tukistick na story za wanyama, hata tuende kwa ma area jo za kina Ian jo. Yeah, kuna vile Ian waga anajichocha.
What up?
Yeye ni fisi. Kuna kafisi jo kalikamkuchallenge your status.
Ah,
Mm.
Yeah.
from face to face.
Mm.
Yeah, za kuna hiyo video.
Yeah.
Yeah, jo acha tucheki nini, alafu baki umetutranslatea jo.
Really?
Tuambie.
Okay. Okay, that's laughter. Anasema usipige picha.
Oh.
Usitikie wapige picha. Okay. Anamsichinjia watu guy.
Mm.
Ah.
Mm.
Also kuna msee anaambiwa
Oh. Dakuma kiero.
anaambiwa ati akae poa. Yeye ndio ati akikaa poa nduthi itaenda. Nduthi inatoka eh. Na no ikoro mekiero na inaweza kuuma paja.
No,
Ishikie kwa shingo.
Mĩnyitĩre ngingo-inĩ.
Ni wasukume.
Ndĩmũikie.
Wasukume mbele.
Ndĩmũikie mbere. Ĩĩ no ngũikirie mbere.
Yeah.
Ni ũcio.
So ni msee anasukuma nduthi. Witness.
Oh.
Eh. Thiĩi na nyamũ.
And then
Nĩhana ta ĩkĩaria ĩyo.
inakaa ni kama inaweza ongea. Laughter.
Ay, ay, ay. Eh.
Poa poa. So yeah, yora inacheka ka fisi jo.
Aka msee kanacheka kaa fisi.
Mm.
So ka fisi jo, mnafikiria nini kwena go through mind yako?
Mm.
Kalikuwa kananikalia jo depressed jo.
Mm.
Oka fisi jo nikako like life decisions, how did I get here?
Mm.
Like mnakachekiaje?
Nakana bleed from the mouth you can.
Mm.
Nikakalisetiwa blow, eh?
Yeah.
Kamepigwa vizuri.
Ni kama kalinyweso yo nini. Kuna kitu walionyeshwa ni kaa kakula alafu kakagongwa. Juu nimecheki ni kama kanini kalikuwa kana bleed.
Eh.
Eh?
Yeah, mdomo, si ndio?
It was a targeted attack you guys.
Mm. Mm.
Mm-hmm.
Oh, okay, shit. Inani remind ngoma fulani ya back in the days. Zako naikumbuka?
Mm.
The Locks na CNN, bleeding from the mouth.
Mm.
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 The Locks and nene nene leave you bleeding from the mouth. Jokalikuwa kana like
Yeah.
Ana ooze jo.
damu ina
Mm.
Mm.
Kamepigwa vizuri you guy.
Yeah, chapo.
Mm.
Yeah, kichapo.
Wamekapiga vizuri.
Mm.
Wamekalima.
Lakini kanaenda wapi? Kusini kitu moja lazima tujue. Sikusikia hizo raya place yote zikisema tunaenda kwa ofisi za KWS.
Mm. You guys sini sapa you guys.
Unajua?
Masawa hizi raya ni. You guys ni sapa.
Kuna
Hiyo area najua kuna raya itapata ngozi ya fisi mahali. You guys imetupwa tu mahali ama tumguu.
Yeah.
Ama tumguu toa.
That's why ulikuwa unasikia usipige picha, si ndio?
Usipige picha, usipige picha.
Na mutigakarie msiende kukula.
Because unaona vile inabebwa hivyo, ukicheki hizi raya za Central, hakuna mtu wa nduthi anaweza fanya job ya bure.
Mm.
So inamaanisha hiyo raya inalipwa kuipeleka mahali.
Yeah.
Mm.
Mm.
Unaweza pata hiyo area kabuchari maybe huko nyuma, huko nyuma nyuma.
Mm.
You guys mmetulia, mnaona nduthi imepita na fisi. Raya buchari inasema, ulikuwa unataka mguu. Nasikia, ngoja, nyama yangu ni nyama. Kidogo kidogo unaletewa fresh you guy. Unaletewa fresh. Unaona, hiyo ni special.
Bleeding from the mouth.
Iko na test yake you guy. Because raya za Central you guy nakuwa nimeziingizia ja.
Mm.
Hata kwa kichwa hizi za mtura.
Mm.
Mm.
Unaweza nenda unapata tu kichwa ya fisi kwa hapa. You guy, katikati ya vichwa za mbuzi.
Mm.
Shida ya fisi ni moja, rabies.
Mm. Mm.
Kuna probability ya rabies, unajua hivyo?
Mm.
Because napataga disease za dogi.
Mm.
Mm.
So yes, because mi simaindiki kula wanyama jo.
Mm.
Game uleteka zebra, mi na zebra jo. Mi hata punda jo, on a rainy day mi na punda jo.
Mm.
Lakini fisi na dogi juu ya rabies.
Unapita nayo? Mm.
Yeah.
Because rabies hata upike bado inabaki hapo jo. So ni za chizi jo.
Oh, na nyama choma?
Bado inabaki jo. Rabies jo wagani wewe.
Unajua unaweza kuwa hapa unacheka tunafikiria Rapture leo ako on his A game.
Mm.
Mm.
Kumbe jo,
Kumbe ni
Kumbe ni rape.
kumbe ni ka rabies jo.
ka rabies. Lakini niko sure hiyo inaenda kuwa mtura.
Yeah, ilikuwa inakaa nika hizi raya zinaenda kunini.
Ah, yeah.
Alafu raya ya mwisho utaona tu imetokea jo na kajacket jo.
Hiyo.
Mm.
Hey, jacket iko tu na sports jo.
Dalmatian.
Yeah.
Eh. Eh. Alafu.
Wacha rakayo ikibreak heart ya dem.
Mm.
Tulikuwa najua mimi ni fisi.
Ah, eh.
But I think hiyo ni area gani? Because hizo side za Juja.
Mm.
Either Ruiru or Juja.
Mm.
Kuna raya fulani hapo. Kuna time ulikuwa nishow hiyo video nikakwambia hapa ni kando ya shamba ya Uhuru jo.
Mm.
Jo kuna kuanga na hizo ni blue gum.
Mm.
Wakuanga wamepanda mob jo.
Mm.
So I think hiyo area kumekuwa na nini? Kuna mtu alizikwa on the day of shooting maybe jana yake.
Yeah.
And it was like a 4-year-old boy alikuwa mauled na fisi.
Oh. Mm.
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 Ni kama kulikuwa na onyo. You
Mm.
Mm.
guys, kama wewe ni fisi
Oh.
Mm.
Mm.
na unaishi area hii
Eh.
Tutakupata.
Eh.
Mm.
Eh, tunapata hata shamba mali imepatikana
kupata jo.
Mm.
Mm.
kwa shamba ya that raya.
Mm.
Niko sure kulikuwa na kabeef fulani.
Mm.
Because hiyo raya ikishajua inaenda kuuzwa.
Mm.
You guy, ah, hiyo ni mali yangu. Watu wanakuja kwangu wanachukua wanyama wangu namna gani? Kwa hiyo hiyo raya imeenda kwa hiyo butchery. Kama mmekaa chini mnakula wasikia fisi yangu mnanipea. You guy mpaka raya zinakula hata nyinyi mtatapika hiyo fisi mnakula. You guy mko hapo like because unajua as long as ni kitu inaingiza do na imepatikana kwa shake ya raya fulani,
Mm.
Mm.
lazima atadai zake.
Mm.
Yeah, yeah.
Lazima atadai zake. Si utakumbuka nikwambia kuna raia ilikuwa inafanya job ya kupiga viatu rangi na kushona viatu kando ya rodi, na dogi ikigongwa na gari alikuwa anadai.
Mm.
Mm.
Yeah,
Alikuwa anakuta tu hiyo raya. Sasa mimi wacha nikwambie, siwezi lea umbwa alafu kikue kubwa alafu unakuja kuua. So ulikuwa na drive kwa yeye, sio ni umbwa koko. You guy unalipa jo.
Yeah.
Bosco.
Raya inaanza, mimi hiyo sasa ile chakula imekula peke yake ni 20,000, chakula peke yake. You guy jo.
Eh.
Ilikuwa ukigonga dogi umbwa koko hiyo area yake.
Yeah.
You guy una watu wamekuja tu na kamba ya kushona viatu kwa hey, habari mzee.
Habari dogo.
Hey, hii barabara inakuwaga mbaya. Lakini sasa unajua umenikosea kidogo.
Eh.
You guy unabaki hapo unalipa umbwa koko.
Ameua Bosco.
Alafu pata raia madharau inaacha tu irota hapo jo. Hakuna hata kuimove, si ndio?
Mm.
I move you guy.
Mm.
Inasongesha tu na kijiti kwa fence ya Air Force huko hivyo. Inaacha ifure hapo hivyo kiraya. Ilikuwa imeokota you guy juu wa nini hiyo beef ilikuja kuisha na hizi raya zingine zinawaka hapo kando.
Mm. Mm.
Ndio walikuja wakamchomea.
Mm.
Waliona hii raya inapata do sana.
Oh.
So wakuja, hapana, hiyo umbwa si yake bana, wewe acha hiyo tabia unakulia wa Kenya. Zikamharibia mishoni.
Snitches.
Kill not the hustle, man.
Ah, raya ziacheza ovyo jo.
You guys walibaki wakiuhoja you guys.
Alafu wacha turudi kwa the US elections kidogo.
Mm.
Kulikuwa na hii nini, sijui Elon Musk ndiye alikuwa ameishare, so I don't know how true ilikuwa, but ilikuwa ati ni kitu ya real Donald Trump. Alafu kuna kapaka jo kameshikilia nini imeandikwa "Kamala hates me."
Mm-hmm.
Yeah, jo. So mnachukuaje history ya Kamala? Like sisi kama ma nini, are we still eating? Oh, yes.
Pussies.
Yeah. Bado tunakula, si ndio?
You guys tunazikula.
Na dishi.
I have no plans of going to the US, so me see immigrant ntambue ati, oh, they are eating
Tunazikula.
Mm.
our cats. Asi, mi niko hapa Kenya, nitazikulia hapa tu.
Eating our dogs.
Mm. You are peaceful cat, eh?
Tunakula tu hapa jo.
Tunazikula tu hapa, si hatuna noma.
Yeah.
Si tunazikula tu.
But hiyo debate ni interesting sana 'cause kuna watu wanasema Trump alishinda, kuna watu wanasema nani, Kamala alishinda.
Mm. Mm.
Mi niliwatch the first hour, niliend up sasa nime after tu nini hapa, nenda nikawatch the first hour and ilikuwa ni Kamala an adult versus Trump a kid,
Mm. A kid, yeah.
A kid.
according to mimi.
Mm.
Ilikuwa ile like, Kamala alitolea ile raya jo, "You should go to his rallies, people leave early because of boredom."
Ali. Mm.
"I do the best rally in the history of politics." Unasikia? "In the history of politics, they've never seen such rallies."
Tree of politics. Yeah.
Never seen such a rally.
Siko like, well, niko sure mtu kaa Raila rally markia like kwenda huko.
Yeah. That I got because I also watched.
Oh, buda.
Trump anajua kujichocha you guys.
Yeah.
Siasa ni hivyo.
Yeah, anajua kujichocha, yeah.
Mm.
Siasa ni hivyo, anajua kujichocha jo.
Zile clip zote niliwatch, nani, There was no match.
Mm.
Ni kama mtoi.
There was no match.
Mm.
It was facts versus conspiracy theories.
Mm.
Ni hii raya haiko imekam kudebate hata nani.
So kama vile wali mm.
Nakumbuka before we get into name calling na nini, Kamala alikuwa ashasema before wakiopen like all those opening remarks na nini, nasema nao yeye akasema yeye nini nini nini, and before we get into name callings na
Mm. Mm.
Mm.
nini, wo wo wo.
Mm.
Alafu immediately Joe, sijui your father was a professor, sijui
Mm.
A Marxist.
what, he was a Marxist, everybody knows.
A Marxist? But hiyo story yake ya watoi wabigi kuabotiwa
Dora ya.
Yeah.
ndio wase walimake hiyo meme ya debate eti is it a Democrat or a lefty?
Mm. Mm.
Yeah, I think a Democrat woman
Yeah.
Yeah.
killing a 78-year-old baby.
Mm. Mm. Mm.
Oh, damn.
Oh shit.
Because alikuwa anamdedisha kwa podium, yeah.
Yeah.
Yeah, man. Yeah.
But vile tumesema it's whoever you like, because kuna watu walikuwa wanasema Kamala did badly.
Mm.
But as much as Kamala kuna time nilifeel hakuwa confident ama hakuwa nini,
Mm.
Mm.
alikuwa na debate na mtoi, like ilikuwa hiyo story za
Na mtoi, yeah.
Mm.
the best this, the best that.
Like it. Yeah.
I think hata kuna nini, kuna part ira sijui kama ilikuwa kwa hiyo nini, kwa hiyo debate, but kuna ile place alisema aliendaga kwa the university, the school of finance, sijui inaitwa Watson,
Mm. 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 Mm.
Mm.
na maprofesa wake wamekuwa kimkolo, anamwambia plans zako they're the best ever, the best ever. What? Uko like buda jo z doesn't
Yeah. Yeah.
Hiyo raia hujichocha hivyo, you guy.
Yeah.
Yeah.
Unajua kuna raia mob zinapenda kujichocha hivyo.
yeah, waga inajichocha.
Mm.
Na wasee wenye wanafollow siasa, you guy, wanapenda hizo story mbaya.
Yeah.
Wanapenda raya ya kujichocha.
Vibaya sana. Mm.
Mm.
Alafu wacha sasa tukam Kenya, wacha tutoke US turudi kwa history ya kuna ira inaitwa Masengeli, of course ni Karao. So Masengeli ni the acting IG, and on Friday alikuwa jailed for 6 months.
Mm. Mm.
Alafu yes, so anafaa kuwa anapelekwa Kamiti maximum security, but swali ni ataenda?
Mm.
Nani atamarest?
Mm.
Yeah.
No,
Juu sahizi wamemwambia turn yourself in.
Yeah.
Yeah.
But unajua
Anafaa kutokea Kamiti, kaa kuna bag, you guy.
mm.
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 Aya, na vitu zake zote belongings napeane hapo kwa gate naanza kukaserve.
Admission, eh?
Mm. Admission apewe hiyo zebra, you guy.
Okay.
So yeye
Mm.
According to
na mtu mkubwa kwa prisons, nani ana cheo zaidi?
Mm. Mm.
I think ni yeye bado.
Bado ni yako na cheo, si ndio?
Yeye bado ndio ako na cheo.
So we're doomed.
Mm.
In the new constitution
Mm.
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 hii yenye tunatumia saa hii, kama raya imeandikwa ni wanted for hearing na amekataa,
Mm. Mm.
Mm.
na wewe unaishi kwa Jamhuri ya Kenya
Mm.
Mm.
kama ni
Citizen.
Oh, citizen.
yeah, a patriotic citizen, mnaweza nini, mnaweza activate citizen arrest
Mm.
Okay.
Mm.
mkimuona.
Mm.
Aja kitu interesting ni nini? Hii raya mtaiona.
Mkimuona.
Eh?
Yeah, ila iko na kitu inaitwa bonde.
Eh?
Unajua bonde?
Eh?
Bonde.
But coming to think of it, wajaka itagan bonde kwani kuna bunduki.
Eh?
Zinashareaje hizi 4 first words?
Eh? Eh?
Unajua bonde?
Bonde.
Bonde.
Eh?
Eh?
Bonde.
Naka kuna kaja.
Bonde, bonde ni yenu.
Bonde.
Eh,
Mm.
Yeah.
sisi gani waga bonde?
Mm.
Okay.
Nyinyi yenu ni
Fudoki.
Mm.
fudoki.
Mm.
Oh!
Okay,
Ni
Nyinyi
fudoki.
Kiswahili, gani Kiswahili tu.
mlichukua tu bunduki.
Fudoki kwe musiga.
Kiswahili kabisa.
Eh.
Eh. Mm.
Musiga, lakini saa musiga is the name.
Mm.
Sio ni mzinga bado ni
Na sasa ukisikia fudoki you guy ni kitu ilikos man.
Eh?
Fudoki.
Fudoki, eh? Fudoki.
Kusina kwa gatu bonde.
Fudoki.
Yeah. So jata.
Ai.
Achuade bonde like, achuade bonde like Osama tua
Eh, eh, eh.
Unasikia watemo man.
tua.
Unacheki Masengeli uka tulienda kusika yeye hivi akatoa bonde.
Ah, eh.
Ila litoa bonde ghafla bin vutu kakimbia.
Ah, Masengeli. Eh. Mm.
Yeah, hakuna mtu anaweza arrest raya.
Eh. Eh?
Mm.
Hata makarao niko sure na hypeana kwa station.
Mm.
Tuende tusiende.
Eh.
Tuende tusiende.
Cause yeah, cause it itakuwa to their, some of them to their advantage, I guess.
Eh?
Mm.
The next in line
Lazima wakuwa wanapanga.
Mm.
Ule karao mwenye ako chini yake na mwenye ako chini na mwenye ako chini kama watatu.
Mm. Mm.
Wanaweza kuwa wanachochana hapo Vigilant House. Asitukamate hii mtu. Situkamate tu. Sema si anawahi kwa jela you guy. You guy alafu wamuabduct vile walikuwa na abduct raya siku za protest. You guy mweke kwa boot. You guy alafu aanze kuzunguka tao. Unajua naenda wapi wewe? Hey, you guy waanze kumpigisha raundi mpaka hiyo area ya Manyani prison.
Yeah.
Unajua
Yenyewe tu.
Iko
huko ndio hawezi toka haraka.
Poa mpeleke Manyani.
unajua Manyani ni hot you guy.
Huko ndio hawezi toka haraka.
Hata si Manyani gani ile mko mnasema iko karibu na National Park? Ni Tsavo. Kuna jela fulani.
Si ndio?
Mm.
Niyo Manyani.
Ni Manyani
Hiyo
Manyani prison.
jo.
ndio ni poa kwa sababu mnamwacha hivi, anaona chikifusi ya mwenyewe anajiingiza.
Manyani iko kwa park jo.
Ataingia tu jela yeye mwenyewe.
Sia sia mm.
Wanampeleka jela alafu kesho yake wanameka press conference kadogo kazuri.
Mm. Mm.
Huyo mtu alijipeleka jela, tumeamka asubuhi tukasikia MASENGELI.
Yeah.
Ile simu yake inapinga kule.
Anapik Manyani.
Inatandika pinga hapo Manyani. Sasa tukashindwa, si angeenda tu Kamiti. Kwa hivyo sasa kuanzia saa hii mimi ndio acting general, kwa hivyo kama mko na swali. You guys by the time inarudi Nairobi, you guys ishaoshwa. Mnaweza kunifanya hivyo? Mnaweza kunifanya madharau namna hiyo? Juu wanafaa wampeleke you guy.
Yeah.
Mm.
'Cause kaa sahizi msee anafaa yule like msee anampatia balls za kukata kufanya hizi vitu zote hayuko in the country, right?
Yeah.
Oh yeah.
Yeah, so this will be the perfect time.
Yeah.
Whoever is any courageous police officer
What?
Unajua hata anaweza tag rais hapo.
out there.
Unajua rais akirudi.
Yeah. Hey, but ira ina represent impunity ya hii country.
Mm.
Yeah. Like ile una ignore court orders, una ignore hizi vitu zote cause uko sure uko protected by the president, but
Mm.
Yeah.
the president will not be president forever, unajua.
Yep.
And at some point kutakuwa na president ataingia pale atakuwa na hizi raya wacha zilipe, wacha tuonyeshe wasee things have changed.
Mm. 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 Yeah.
Wewe unafikiri kuna Mkenya atatetea MASENGELI
Easy.
Zi.
apart from family yake, wife wake na watoi?
Hata tujui inakaaje hiyo raya.
Mimi naijuaga jo, inakuwaga tu wage tu imekaza sura jo.
Eh? Hatujui vile inakaa.
Ni wale makarao ni yani
Oge imekaza sura.
Mm.
unajua jo ni mtiaji jo.
Mm.
Ukiangalia tu hivi unajua tu ni mtiaji.
Ni wale wa kufuata orders.
Mm.
Mm.
Akiambiwa piga ua anamaliza.
Mm.
Yeah.
Mm.
Na katura ya kuviolate human rights.
Mm.
Ukiona tu hivi ni raya huwezi cheza nayo jo. Yeah. Alafu talking of people wale wanafuata sheria, of course kuna udem anaitwa Pasi Matreva, a woman accused of scamming her Facebook followers over 350 million shillings, arrested by DCI.
Mm.
So huu dem alikuwa anaitwa Pascaline something, eh? Mtu akatuambia ni Mkamba jo. Haikuwa si MTZ jo.
Mm. Yeah.
Yeah. Wa Cambodia uchukuaga two English names jo, wa Cambodia jo.
Wasimtizedi?
Mm.
Oh.
Napatanga jo raya inaitwa John Steven. John Steven Mutua jo. Uko nana. So alibaki amescam watu.
Yeah.
Of course kulikuwa na ile nini deals ni mingi, shida ni DCI. So alibaki ameshikwa na DCI. The irony of life. Jo ameshikilia kale ka kaitagwa nini jo?
Mm. Kale ka mugshot.
Kale ka mugshot ka Kenya.
Kale ka placard ka mugshot.
Mm. Mm.
Yeah.
At least siku hizi wana hide a few of your things. Wana hidigi your ID number, wana put part of it, na pia wana hidigi your age.
Mm.
Mm.
Yeah, but apart from hapo jo, Pascaline Peter
Color of eyes hawajaweka you guy?
Pascaline.
aka Pag. Yeah?
Eyes color hawajaweka.
No.
Juu ya Dida niliona imewekwa color of eyes you guy.
Oh, ile ya US ile. Oh,
You guy.
Oh, okay.
okay.
Maybe hapo ni Wangete.
Mi hata sijui macho zangu wakakala gani.
You guy ya Dida alikuwa amewekwa jo.
Yeah, jo. Alafu na cheki jo, crimes offense ni cheating, CS blah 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 of the penal code. Okay, I don't know hiyo kitu inamaanisha nini. So county ni Machakos. Alafu gender ni female. Kuna nini tena hapa jo? Yeah, but so ashashikwa 350 million. Achikiaje? Hiyo ni dos mzuri jo. Karibu aingie politics jo.
Huyo.
Na
Karibu angeenda tu parliament ajiite MP.
Mm.
Angeshikwa.
inaitangwaje hii kitu? Wanasemanga like to prophesy ama like maybe
Yeah. The irony of life, eh?
irony of life jo.
Ni art imitates life, life imitates art.
Yeah.
Alafu pia kuna nini jo? The truth is stranger than fiction.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm. Yeah.
Because try to imagine your probability. Udem asha nini?
Yeah.
Asha seti vile Deals ni mingi, alafu eventually anashikwa na deals ni mingi tu.
Yeah, ati kuna time alisema sijui DCI nini something.
Yeah.
Shida ni DCI.
Ati shida ni DCI.
Shida ni DCI.
Yeah. Na wakamkujia.
So
Walimkujia one time, lakini naona ni kama huyu hataenda sana you guy. 300 million. You guy, kuna makara wanakuwaga wako ready. Wako ready hata kupotea.
Lakini
Unasikia raia imehepa police station. Kakarau tu kale kakutukwa obijo. Unakakuta unakaambia wewe kutoka uzaliwe ushaiguza milioni 2. Hujaiguza milioni 2 na unashika kalamu na karatasi unafanyia serikali kazi. Weka chini saa hii utajirike. You guy kanapiga simu ocha.
Yeah.
Ah, mimi mahali imefika. You guy kanakuachilia jo from the cell.
Hata ile raya ya Kware bado iko missing, eh?
Ule aliyepa police station.
Yeah, haijaishikwa mpaka leo. Na hii raya ingine ya US ilishikwa haraka.
Ah.
Niko sure iko pahali jo. Huko Illinois, iko what the fuck is this? Iko asi iko Boston, hiyo raya iko ya Boston. Okay, but tukitoka hapo jo, where is Ababu na Mwamba jo?
Guy sasa.
Shajiuliza jo. Ababu iko wapi?
Guy sasa naona amepotea. Azziad pia siku hizi ya post sana, sasa nashindwa ni aje.
Guys, tulie.
Nimetulia hii guy, anasema tu yani vile trends zinasema.
Cha wewe bana. Wacha wewe bana. Cause mimi ukiniuliza Ababu yuko wapi, unajua ukiwa na stress kama hii, the only thing unatulia nayo ni nasenye jo. Lakini sasa reason nauliza juu ya Babu ni kuna hii picha ya Babu na hii raha isiyo ya kawaida inaitwa Murkomen jo. So Ababu aliachaga ofisi yake, uza cheki cho tuviti tulikuwa tuviti twa kiraya. Yeah, wa Chinese wamekaa wamekalia viti za kiraya jo. Yeah, unachikizi ni viti zile za ukienda pale like kina Victoria Furnitures, eh? Hii set yote niko sure hata unaweza pata na around 150K jo, si ndio? Meza iko hapo nini, si ndio? Alafu kwa wall na Babu jo alikuwa amejiseti jo, ila yeye anataka kujua.
Hajaweka Ruto?
Imejiseti kwa wall leo nini?
Guy, haja.
Yeah. Alafu ndo apitishia hijo. Alafu hii side nyingine kuja kulikuwa na horse. Unajua ile tu ya kuremind I run this shit.
Yeah.
Ira ya jo inaitwa Murkomen jo.
Farasi ni moja.
Inakuwa kana the taste for finer things. Ilikuja pale jo furniture, cheki jo. Ni furniture tu expert. Picha ya Babu jo unaicheki kwa dustbin hapo jo. Wacheki jo expensive furniture.
Yeah.
Like ira ya iko obsessed na expensive things. Like wewe saizi ukiitwa CS, si ndio? Ukuwe CS wa youth na sport affairs, hizo story zote uta change furniture.
Haina haja you guy. Unajua ofisi si mahali unakaaga, as in ndio una spend time mob, lakini si ati uko pale kukalia viti kuenjoy, ni kama unaona TV. Si ni viti za ofisi you guy. And then hizo vitu yamechange ni viti za wageni kiraya. Wacha tu akalie hizo zenye umesema.
Like ili change kila kitu mpaka meza jo.
Mpaka meza you guy ameweka kale ka.
Yeah, these are two different places.
Yeah, kitu the only
Yaani hiyo ofisi yake moja.
Yeah.
thing una notice ni window.
Yeah.
Like window ni same, alafu una notice kale ka wall, ukiangalia vizuri unaona ile frame ya babu.
Na ka cabinet kale kako nyuma pia sijui kama amechange hako.
There was something there.
Sidhani kama amechange hako.
But hiyo mpaka hata horse ya babu haikusurvive.
Haiko.
Hiyo guy kalitolewa.
Hey, jo.
The limping horse.
Lakini ziraya hizo au
Yeah.
Ai, ai, ai.
waste taxpayers money to this level? Like how do you change the office furniture? Wewe mwenyewe jiulize, places zote zile ushai work, ushai change office furniture. Kwa nini gava ni different?
Desk jo.
Wewe ushaingia kati umechorwa job, ukaingia huko, hii kiti ni matako ya former employee ilikuwa hapa. Toa hii kiti hapa, nataka kiti fresh. Haijakaliwa na mtu ingia pale unakalia kiti likaliwa na rasa fulani like 1968. Uko hapo tu. Na yeye vile alikalia ilikuwa smooth.
You guy unajua
Yeah.
Sasa
inakulisha watu moto juu kuna watu bado wako na zile furniture walikuwa nazo Kibaki akiwa president kwa manyumba zao jo.
Yeah.
Unaangalia hujai change anything and then we umsema kuja hapo amechange kila kitu within one day.
Alafu hizi ni vitu expert. Huu msee adiligi. Unajua nyinyi ndio watu mna deal na hii ni raya ya Gucci shoes.
No Gucci.
Nilitenga Jordan na kuza how many? $200. Cheap shit. Ka Jordan kana fly huko. Bring me that Gucci.
Yeah.
Yeah. So but it's sad taxpayers money inatumikanga for bullshit. Alafu ukicall out hii bullshit unasikia wase wanawatetea. Like hii ofisi ya Babu, I'm not seeing anything wrong. And I respect Ofisi ya Babu vile ilikuwa, wewe umekam, just take over.
Yeah.
Hakufai kuwa na budget ya nonsense kaa hii. Na saa hiyo machuo mob hazina place za watoi kucheza, hakuna ball. Na kabla kuna chezaga jo ni mnachukua majuala jo mnazikunja kwa hapo, alafu raya lazima moja lazima ikae chini pale, na tuko natoa wapi hizo kamba?
Yeah.
Kwa Manila, you guy.
Hizo masaiso.
Yeah.
Manila.
Manila.
Alafu kwa unapata kuna raya ziko zinaitengeneza mpaka inaweza bounce.
Yeah, jo, ilikuwa inawekwa
Inaweza bounce, yeah.
Unaiseti kama mattress.
sponge ndani, ma
Sponge.
Yeah.
mattress ndani. Yeah.
Ka sponge kila kitu, you guy.
Yeah. Alafu hiyo karatasi una make sure ni imewekwa vizuri ndio hata ikitoboka maji isiingie ndani.
Bas.
Maji ikiingia ndani burungo waga heavy haezi dunda.
Kuna raia wageni hizo balls tao.
Yeah.
Mpaka wa leo juu ilichange kwa career.
Nicheki hata watoi.
Waga anazishona and then anazungusha kaa hoka.
Oh.
Ni yeye tu peke yake.
Watoi chuo. Watoi chuo, watoi wa sister yangu last, ilikuwa like last month. Hiyo ndio ilikuwa project yao wamepewa
Oh.
Oh, okay.
watengeneze hiyo ball.
Yeah.
So wamepewa hiyo kamba na hizo makaratasi.
Oh.
Oh, shit ilikuwa hard kutengeneza.
Ilikuwa ngumu ya
Iko hard.
Cause
cause hizo kamba lazima ziende na pattern fulani. Kuna hiyo pattern.
Kuna pattern.
unatengeneza jo yako inagongwa hivi jo kamba kaweka goko nje kako shit. Ilikuwa nini but
Ni serious, ni serious. Mimi nakumbuka tukicheza maprank zingine. Kai imetoboka you guy. Unajua ilikuwa inafika mahali inatoboka. Ikipigwa nje ya uwanja you guy unaenda unaweka mawe alafu unawekea gole hapo. Unaambia, hey, shoot ball mbele.
Sasa acha niwachanue. Mahali kwa tunaishi Ocha, hiyo mtaa, hiyo place kwa tunaishi, neighbor wetu I think sijui kaa alikuwa ashai travel before ama alikuwa tu na ujanja fulani. So kwa shamba yake kulikuwa kuna hizi miti, I think zinakuwaga West Africa or some shit. Hizi za kutengeneza raba.
Okay.
Ukikata hivi na ile maji inatokea hapo ni white kama maziwa. And then ni sticky, kikauka inakuwa sticky. So hiyo ndio tulikuwa tunatumia kutengeneza ball. So kuna vile tulikuwa tunaweka hiyo nini kwa miti mpaka inakuwa ndefu hivi, alafu inaacha inakauka, alafu unaipuliza kaa balloon. So ina blow kaa balloon. Alafu unaenda ku get more of that milk stuff. Unaiwrap around. Inatokea tu kaa ball kabisa because ni hiyo ni raba. Unacheki hizo miti za kutengeneza raba.
Oh.
Tulikuwa tunatumia hiyo. But huyo mzee alikuwa mtiaji, hakuwa anataka tukate hizo miti because of course ukikata hivi zina si tumekata chini, ni
Yeah, kwa nini mkate?
Hiyo stem hiyo.
unaiska tu kidogo ndio hiyo maziwa itoke, just the way they harvest
Kuharibu. Okay.
Yeah.
raba.
Oh.
But huyo mzee hakuwa anataka. So tukiwa watoi mazee, hiyo ndio ilikuwa fight yetu na yeye. Akituona kwa shamba yake mazee anatutoa mbio.
Natoa raba.
Yeah, ana
Anatutoa raba.
Ah, yeah.
Shit.
Yeah.
Ah, serious, eh?
Alafu nini, tukitoka kwa history ya kina Ababu, unajua nimeanza kuangalia hii picha jo closely jo. So nika notice vitu mbili jo. Ababu alikuwa, hey, get taxpayers money jo.
Opulence.
Taxpayers money jo. Kuna mpaka heater jo. Yeah. Sisi unajua ukienda kwa ofisi usikie baridi.
Oh.
Akiwasha heater inakuwaga like buda, vaa socks, unajua?
Za kila kitu.
Ongeza koti. So alikuwa na heater. Alafu jo ukiona juu ya shelf jo kuna picha ya Doyen jo. Shida ni picha ilikuwa black and white, si ndio? Alafu sasa ukiangalia wall ya Murkomen hata picha ya Doyen haiko jo. Damn.
Ameitoa?
Yeah jo. Mwenye kulambarasa hiyo akigi every time. Damn jo.
Ay, ay, ay.
Yeah jo. Kaliwa kikameenda hivyo, but taxpayers money Africa, just sad state of affairs, si ndio?
Serious.
Tukitoka hapo wacha tuende maside za America. So America kulikuwa na hii report ilibaki imetokea, na report inasema kuwa OnlyFans creators in 2023 wali make more money than ma players wa NBA in the 2023-2024 season. So NBA akina Steph Curry, LeBron kiad salary zao zote up to $4.9 billion. Ukiad nini za the top creators, kuzapa hawa hapa chini hawajulikani, si ndio? Sasa unajua the top top kwa $6.6 billion.
6.6 billion. Cardi B bado ndio number 1 ama ametupwa?
Kwani nikushone kamlambi fulani alafu Cardi B.
Oh, juu Cardi B alikuwa hapo top, you guy.
Lakini watu ni desperate. Cardi B hata havui ngotha. Unapatia nini?
Avui you guys, ni Thailand kuna vile anayekaga mguu hivi you guy kanaonekana onywasa hapa.
Hiyo tayari tushaona. Hakutuonyesha rasa kwa wapi?
Hakutuonyesha rasa kwa wapi?
You guys, lakini si unajua saa pale OnlyFans ni wewe jo. You are the only one, you guy.
Yeah. It's only you.
It's only you jo. Unaweza mwambia turn.
Yenyewe.
Akwambia, "What do you want, my customer?" You guy, na a turn.
Mm. Hiyo game haina opponent.
So
Ah, yeah, haina opponent. Haina opponent, haina opponent.
Naona ina shida anything.
mnachekiaje hii story lakini?
Private chat pia mnaweza ingia.
Mm.
Umwambie vile uwaga una feel kwa private rooms.
So mnaonaje lakini story jo? Like watu wananyonga hivi jo, 'cause OnlyFans ni ya kunyonga. Like dem anaogopa kuona madeki za wenyewe, hawezi anzaisha OnlyFans. 'Cause mi nikiingia pale jo niko desperate, vua suruali. Wacha nimtoe. Nataka kucheza na yeye kidogo. Nizungusie, nizungusie.
So yuko hivyo majuu, watu wako wanakuwaga on some weird shit. Unaweza pata wengine wako tu wako na sijui foot fetish. So kuna madem tu huonyesha wako na OnlyFans kuonyesha tu vidole zao. Na wasee huko
Wananyonga mbaya.
wananyonga. So hapa kwetu sijui vile itawako, 'cause hapa hivi lazima mtu aonyeshe.
Wananyonga. Hapa si unajua lazima aoneshe. Lazima aoneshe, alafu kama umelipa lazima Cardi B afuate masharti, you guy. Kwa Cardi B, I have paid, bana. Stop playing with my money. Why are you wearing bikini? Lazima raya zitoe masharti. Ndio maana hao wetu waendelee, you guy. Kina Alicia kanini.
Mm.
Juu raia imetoa ashu lakini you guy.
Ige ashu utaneed customers wangapi ndio umeka living? And ndio umeka living utaneed customers wangapi? Yeah, you guy ni.
Kuna raya mob, kuna raya mob, kuna raya mob sana because ngumu.
Zi, kama every customer ametoa ashua na kuambia what to do. Alafu kwanza hiyo story ya Alicia jo, nataka kuwa disgust kidogo jo. I don't know how true this is, hizi ni allegations.
Mm.
But apparently kuna time Alicia jo, hizo masaiz OnlyFans jo, ameenda akaingia na zile vitu zinaitangwa butt plugs jo. Nika kitu kuna kiingizaga kwa rasa jo. Ati alikaingiza jo akadunako vitu, alafu alikatoa hivi jo. Kalitoka na ile kitu alikuwa amedishi jo.
Why Modhokoi?
Oh shit, shit, shit.
Kuna vitu za walami. Unajua kuna ni kila nyani na starehe yake, lakini hizi vitu za kuweka vitu kwa rasa. Sifikiri inaweza enda pahali niamshe my great grandfather tu hapa conversation. Nilikuwa nafurahia akiweka vitu kwa matako. Kuna vitu ni za walami jo.
Yeah.
Tusijaribu.
Mm.
Haga za Afrika zimezoea tu anything inajua tu ni kama uko kwa choo. Unajua haga zetu, you guys, ziko sensitive yani na choo. Hata ukifika kwa mlango ya choo unasikia unakata weight kabisa because haga isha sense.
I'm in the right area.
So labda haka plug, you guy, likaweka haga iko like, "Ah, it's my time to shine." Because unajua zile pia diet tunakula, you guy. Vitu kaa sukuma hivi, cabbage.
Mm.
Hiyo si kitu ya kurisk na hiyo butt plug, you guy.
Mm.
Hizo haga zinakuja kazi zimepita jo. Juu sukuma zenyewe pia hazitaki kukaa kwa tumbo. Zinataka tu kutoka.
Yeah. But sasa at least mademo wanawezajichocha waseme at least in one spot wana make do kushinda dudes jo. Yeah, 'cause najua hizi zingine unibambaga sana, unapataga ati madem kawa American football, but not American, American soccer, the female team.
Yeah.
Ako pay us equal with men. Really?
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 Mm.
Unaweza piga friki kama Cristiano wewe? Kwa hiyo unaweza kaa chini kuna Cristiano wanawake ni nani? Hakuna. What about Messi? Yeah, jo. Umeteremka, the closest mnapata ni Drogba na ni juu ya hairstyle. Nywele ilikuwa imeingizwa kwa mafuta.
Ay, ay, ay.
Hakuna kitu ama dem waache hizo, hata wacheze hapo OnlyFans baki mwa nice.
Yeah.
Alafu talking of ngono, kuna ira ya moja inaitwa Shannon Sharpe. Tulibonga juu yake na Ian, but nizataka kuona jo views zenyu. So Shannon Sharpe inasemekana jo alitoka, ilikuwa ni kama dina na dem yake jo. Kuja jo akarusha simu kando na akarusha dem kwa kitanda jo. Simu ikaamua jo, I'm going on Instagram live jo. Yaani watu wakasikia ma soundtracks. Video ilikuwa 1 minute 26 seconds.
Mm.
Oh.
At 1 minute 26.
26 seconds.
Ah, okay.
Yes. Yeah. So lakini dem
Na out of that kulikuwa kuna ile ya zinaitwa the hack twap. Unajua hiyo
Oh, kuna
Kuna kitu nilikuwa nasikia 'cause I watched it for research purposes. I
Okay.
Hata mimi ni baya 'cause unajua una feel kama pervert.
watched it.
Mimi nikiwatch najua kuna feel guilty.
Mm.
Mimi naanza kuangalia imebaki muda gani? 'Cause niko like, 'cause unajua ukipatikana. Sasa kama vile I'm a church elder, how do I defend myself?
Yeah.
Yeah, nashindwa jo ni gani?
I mean, niliwatch mara kaa 7 you guy.
Yeah.
Si nilikwambia mwaga na seti tu earphones kwa simu you guy.
Mm.
Ambia watoto tafadhali oneni cartoon. Watching Shane on. You guy nilisikiza mpaka hizo mornings jo.
Yeah.
Yeah.
My grants.
Vile odema, oh my god.
Yeah.
You guy jo. Hizo.
Sikia raha iko like, ilikuwa ni like, put the dick in. Kuna kitu ilisema ilikuwa hivyo?
I don't know, like,
Yeah, jo, unajichocha.
It's yours.
alikuwa vocal, yeah.
Unasikiza tu unajua tu huo ni dem mwenye
Mm.
It's yours,
analala na
Mi nilijua hadi
Pastor.
mtu ako na do.
jina yake jo, Michelle jo.
Michelle, it's yours.
I don't think mi nishaita msee jina yake, tuko kwa act jo.
Wow. Wow.
Akaja kuna hivyo.
Eh?
Akajai kuna hizo.
No, I nina isingi time mpaka naanza kuchant you guy.
Mama zi hii ni za unachi vile Bible iliandika do not call thy name in vain. Nikiaraka kinawia. Ziko Jesus Christ.
You guy, wacha you guy, au ndio uniita.
Yes.
Oh.
God.
Alafu ushai notice like si waga tuna sin during that time. Hawezi sikia raha iko Satan. Waga tu ni Jesus, Jesus iko pale
Jesus.
Jesus!
like shit.
Lakini unajua hiyo ni watu wako na do.
Mm. Mm.
Raya zimesota you guy.
Mm.
Dem ananyamaza jo. You guy anafunga mdomo zilizo hujamaliza. Uko baby unaweza niambia hivyo. Na vile I'm working hard. You guy raya imesweat jo.
Yeah.
You guy unajahaga ikitetemeka you guy. Umesweat jo, dem amekungolea.
Mm.
Amekungolea kabisa you guy.
Mm.
Yeah, no. So kuna Raila wakati hiyo nini sijaisahau hiyo shit.
Mm.
Ati hiyo during your time wagona twerk. Nisikia hiyo shit waga like, okay. The twerking process.
Ay, ay,
But hii ya Shannon Sharpe pia ilinionyesha vile ukiona do hiyo 1 minute udem alikuenjoy jo.
1 minute 26.
Nilienjoy.
Ayo dem alienjoy. Ukasikia vile kwa natoa ma soundtrack zingine jo.
Mm.
Kuzileza. Alafu sasa kitu libamba ni raha ishatokea I was hacked.
Mm.
Hakuna mtu alikuhack we kwenda huko.
Ah, he was hacked toward you guy.
Okay, hacked one, yeah. Baadaye akatokea na statement hakuwa hacked. Alafu ikatake advantage. Ilido live.
Ilidu Ryan.
Alafu inasemekana hiyo live yake ilikuwa sponsored, eh? Ilikuwa sponsored na site fulani hivyo. Unajua hivyo? Hii live ya
Hiyo ya
Si ya ngono.
the first day, eh?
Mm.
Ilikuwa na sponsored.
Nasikia alibenefit kwa ngono kwa hiyo story.
Yeah.
oh.
Ilikuwa sponsored na site inaitwa ro.co. Na part of vitu wao huuza ni vitu za ngono.
Raha za ngono.
Yeah.
Oh.
Okay.
Yeah, yenyewe US waga
Ya,
Hey, US.
different.
alikuwa amefurahia hiyo story kabisa.
'Cause oh, okay.
Mm.
Sindio, yeah. Nimeenda kwa hiyo ro.co, weight loss we got you.
Mm.
Alafu kuna have better sex with Daily Rise.
Mm.
Unasikia hiyo jo?
Daily Rise ni gani?
Have better sex.
Ya kuamka daily ni nini unauliza swali zenye ziko zinaeleweka jo.
Kuna kacheki jo, nika yellow jo. Nakameza tu alafu iko nene.
Oh, hii ndio Daily Rise.
Aye. Aka kana kajo kako fiti kuliko Sidnafel.
Naratu.
Acha niangalie hizo picha. You guy, hii iko fiti juu unaweza kula baka nusu.
Daily Rise. Eh? Eh.
Haya, si kuna nusu na kuna full.
Yes, wapati wa cheki jo.
Haya, kuna nusu na kuna full. Mbona hii unacheka jo? Hii ndio kitu ya kusaidia wanaume hapa nje jo.
Okay. Eh.
Yeah, jo, so but inakuonyesha vile hiyo ni kitu moja ni jazz na states, eh?
The guys I work with.
So naweza criticize your country for a lot of things, but it come to economic opportunities, yani like wasee kusujua Kenya ingekuwa zile za hey, huyu anafundisha watoto nini?
Gummies.
Mbona mtoto wako anafanya nini kwa Instagram? Alafu ni saa 9 usiku. Unajua kusira za Kenya huanza like what are you teaching people?
Ay, ay, ay.
Mm.
Kwani watu wako ni constant lesson tu?
Mm.
Yeah.
It's not a constant lesson.
Mtoto si akishamaliza shule amefunzwa kila kitu.
Mm.
Yeah, jo. Yeah, wacha ingine afunzwe na dunia.
Okay.
Wacha afunzwe na ulimwengu you guy.
Yeah, jo.
Juu sasa unajua sisi tuna fall kwa ile kategoria tulifunzwa na ulimwengu.
Mm. Mm.
Juu wazazi walikuwa busy.
Mm.
So vitu kama hizo.
Na ulimwengu ilikuwa na bokara.
Mafu nimebookmark.
You guy.
Eh?
Yeah, okay.
Mm.
Kwenda huko. Sikia hii ng'ombe.
But
Daily Rise Gummies. You guy, wacha niangalie.
Daily gummies.
Paka zinaitwa gummies.
ila bado imerudi hapo.
Alafu ati nimeona
Stay
Ila anataka kuorder.
hapo
ready, stay ready 24 hours a day. Oh, hii ni Tadalafil.
Tadalafi.
Tadalafil.
Tadalafi.
Sildenafil.
Ah.
Uko tayari kuitumia jo Rapture?
Tadalafil sijaitumia. Maybe nijaribu.
Daily rice.
Mi lakini jo. Mi lakini jo kwa zako uliwaitumia Enzoy.
Eh?
Uliwaitumia Enzoy, si ndio?
Ah, hizo nimetumia, you guy. Na nimetumia zote, mkobero hakuna yenye sijajaribu. Nilikwambia mkobero jo nilidiarrhea mpaka nikajua kweli jo. Afadhali kama ni going natural wache ika.
But inakati raya yako iko imeziosha.
Eh?
Unajua mkobero ni zile unapata zimeprepariwa tu na raya tu iko.
Eh. Eh.
Afu ikaziweka.
Eh.
Okay,
So maybe iko imeosha mikono.
Eh?
so hiyo hii kitu mimi na watu wakitembea nayo hapa, hiyo ndio inaitwa mkobero, si ndio?
Eh.
Yeah.
Eh, ndo mkobero.
Nini mgobero?
So sisi tukiwa chuo, fuck, we were badass kids then. Si tukiwa chuo kuna wase walikuwa wanasema ukizidishi, sijui hatukuwa tunajua ni nini, but we just knew ukishafika hiyo age unafaa kuzidishi. Na zilikuwa kwa shamba za maneiba, hata kwetu I think kulikuwa moja juu hiyo upanda kaa zile nini uji coil kwa,
Eh.
Hizo weeds like nini, yeah, those plants kama beans zenye zi need support.
yeah. You know the ones, yeah. Yeah, hizo plants ujikoil kwa mamiti,
Yeah.
Okay.
jisupport kwa mia, so hizo huwa. So unaenda kaa umezichimba and then ziko na ladha kiasi, they're like some ni sweetish, yeah.
Mintish.
Yeah, so tuko tunazinini as kids, didn't know what. Baadaye ndo naona watu wakitembea nazo huko wanaziita mkobero.
Eh.
Oh.
But we used to eat those as kids.
Oh.
Okay.
Okay. So yeah.
Eh, ami nilizikulaga. Nilizikula mbaya. Eh, nilikuwa sijiamini. Unajua nilikuwa myang, you guy. Na ukiwa myang unaga hizi shida. But kuna raia zilikuwa zimeambia ukitaka jo dem jo akuheshimu. Eh, akuheshimu forever.
Yeah, so us, we didn't know anything about it, madem, because by that time hatujui madem.
Eh, kula hizi. Eh?
I think I was like, what, 12, 13 hapo.
Yeah.
Yeah. Ilikuwa tu tunaona the bigger boys wakinini, nafikiri that's what you're supposed to do to show people you are.
Oh.
'Cause experience yako ya nini ilikuwaje ya Enzoy?
Gani?
'Cause nishaambiaga Ian, hata Zak I think nilikwambia vile Enzoy fanya macho inakauka jo.
Ah.
Nakauka jo mpaka nakumbuka nilikuwa naenda kwa tap. Nashindwa like by the time she's here will I see the pussy? Yeah.
Unajua
Kwa inafanya macho inakauka.
Ay. Eh.
inachanganya organs zingine power, you get.
Nilikuwa nashindwa kwa nini jo ilifanyaga.
Ina suck blood from
Yeah, ilikuwa serious.
Inasaka kabisa.
Hiyo shit ilikuwa banned.
maybe
Wacha.
Ilikuwa banned, eh.
you are this close.
Sasa hata ukipatikana nao ni za arrestiwa. Kuna illicit PEDs.
True. I think you are just ulikuwa unanusia koma hivi, you guy.
Enzo, sidhani kama kuna ingine.
Yeah, ilikuwa kuna vizile vitu mufurahigi jo uhuni iliisha jo.
That fucking. Yeah.
Yeah, niko like, hey, Yesu Kristo. Yeah, msijali nimekiss miguu ya Yesu. Yeah, jo. So you got effect wewe ilikuwa inakupatia ni gani?
Ah, hiyo tumesema and then nini damu kuenda teke sana.
Enjoy.
Ilikuwa fanya damu inaenda teke, roho inapiga, you guy. Juu nilikuwa nasikia nilitumia ile time yenye kulikuwa na rumors ya president wa Nigeria amekufa sababu ya hizo vitu.
Yeah. Huyo rumor sikusikiaga.
Hukusikia hiyo rumors? Ilikuwa, you guy jo.
Ikawa umemeza.
You guy, nilisikia Sani Abacha aga dunia. Guy alikuwa anaitwa Abacha.
Amekacha.
You guy, nilikuwa nimekameza na ishi huruma. And then nikasikia unaweza get heart attacks. Hati naenda mbio niko hey, umanzi akininyima nimeisha. You guy, cheki kwa mtandao.
Yeah.
Sani Abacha.
Sani sani hivi.
Sasa hiyo ilikuwa Abachela.
Kwa Abacha. Alafu sara ya za ghetto since moba zingeweza kuafford zilikuwa zina dis. Zina dis hizo maenzo. Mwanaume gani anatumia hizi vitu? Tumia nguvu natural, zinaua mpaka rais.
Kalikuwa ashu, si ndio? Yeah, kalikuwa ka affordable mbaya.
Kalikuwa ka affordable.
Alafu kalikuwa ka sachet, unaona kajaocha. So una notice siku ya kwanza juko na tension naitumia yote. Afterwards unatumia tu kidogo bado. Yeah. So ilifika time nilikuwa naeka tu kadoto. Alafu sasa mimi niko naitumia gari ile time niko sure nita get more than dem moja. Juu otherwise we need kwa dem nini. Ile time unajidoubt like huyu akishani satisfy, huyu mwingine atani satisfy kweli. So nakatumia jo.
Na afterwards ikiwear off
See effect by the next day uko sawa kabisa. But hiyo first 12 hours zi kitu fani nayo hauta steady full time.
deki washi.
But ile time umesteady uko like iko nene.
Mm.
Mm.
Yeah, zile za serikali ongeza bei ya ushuru.
Mm. Akakuwa na gram, si ndio?
Tuko sawa.
Mm.
Peana airport.
Peana hapo. But eventually kanabaki
Eh. Eh.
Eh.
kame ninicho.
Aya, zinakuwaga si nilikwambia ile raha iliniuziaga sildenafil.
Yeah.
Mm.
Ilisema ni mental. Ilianza kuniambia ni mental, you know these things.
Mm.
Zinakuwaga ni mental.
Mm.
Ai, nini iko na inaitwa nini?
Mm.
Enzo iko anataka kujua mental. Hata ukuwe na stress. That's why ilikuwa banned.
Mm.
Mm.
Because walisema jo inafanya heart
Mm. Mm.
Mm.
ina go design nini ile si poa.
Ilikuwa inafanya roho inapiga na
Ah.
Yeah, jo, ilikuwa like ilikuwa Hapo inakuonyesha vile wapandre wachekagi jo.
haraka haraka you guy. Mm.
Hiyo ilikuwa kampuni ya Wahindi jo.
Mm.
Mm.
Yeah, hiyo Enzo hiyo.
Yeah.
Yeah. So ishatumika kwa kitu inaitwa tantric
Yeah.
Mm.
sex. Unajua tantric sex jo.
Zi. Mm.
Sijui zile ati mnaangaliana na dem tu.
Mm.
Achukua kafedha anakuguza masikio. Bana mdinyane. Yeah, tantric sex jo. Inakuwa za Wahindi hizo. Yeah. Unajua kichekiga pantre hapa ujuagi ziraya.
Hiyo.
Mm.
Eh.
Si hata kama sutra ni Wahindi.
Kama
Oh, yeah.
Eh.
Sutra you guy.
Mm.
Ushaisikia kuna African style ya kudinyana hakunaga.
Mzijo ni kuondoana.
Zi.
Hakunaga jo.
Kuondoana
Kama Sutra nishaona mpaka pono yake.
Mm.
Niko imeandikwa Kama Sutra.
Mm.
Eh.
Ilianzaje?
Eh?
Hiyo ni gani tena?
You guys ninaona pono imeandikwa Kama Sutra.
Eh.
Si ilikuwa zile linapo unabuy kwa CD you guy.
Mm.
Unaenda kwa raha ya kuuza movie you guys. Sema, uzia hawa wengine, sina haraka. Wewe uzia hawa sinema.
Eh.
Amera zote zikishaenda naambia, kuna sinema nilikuwa nataka zika unaweza kuwa nayo.
Mm.
Nakwambia action, si action.
Ana action ingine.
Oh shit. Action, yeah.
Anakuja tu eventually anajijazia, anakwambia, oh, anakwambia, sasa si
Eh.
Is
unataka tuongee sana. Napatiwa CD moja 1 in 9 you guy.
kuna
Ziko 9 in 1 you guys.
9 in 1.
Yeah.
Movie ya kwanza inaanza na raha ya pizza you guy, inakuja kupatia dem pizza.
Mm.
And then all of a sudden wako ndede. You guy inaanza kama movie fiti.
Mm.
Raha ya pizza imekaa, all of a sudden wako ndede jo.
Uko ndani.
Mm. Mm.
Shaifikiriaga vile kitu affect raya za Glovo.
Oh, wakikoza majuu.
Akikuja kudeliver, si kwanza hapa Kenya.
Mm.
Kuja kudeliver joko ni siku gani itafunguliwa mlango? Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya kimombo nyako. Baby nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.